Mwamba jina lake anaitwa Malvin. Anashangaa tu kuna huyu binamu yake katoka hapa sebreni, ile kavaa kinguo fulani hivi mitego kama yote unaambiwa. Na huyu dada binamu jina lake anaitwa Kim. Binamu Kim ile kavaa kinguo cha mitego mitego kinoma, ile anajichekesha tu kwa mshikaji Malvin. Mshikaji Malvin akaona ngoja usinitanie, wakati huyu dada ni binamu yake. Mwamba akaona huyu dada mimi nakula liwalo na liwe, yani huyu dada mimi namtafuna kama kawaida. Huwezi kuamini, mshikaji Malvin akajikuta anatengeneza bonge la ukaribu na huyu dada Kim. Baadaye mshikaji anakuja kujikuta kamua kabisa huyu binamu yake. Mara ghafla kinachokuja kutokea kwa hao wawili, yani unaambiwa haya mahusiano ilikuwa sio mchezo. Cha kwanza, embu subscribe channel, halafu karibu kuutazama huu mchezo mzima.
Sisi tunakubali.
My nickname, mimi naitwa Roboti, na lil name, come on, you know my name. Ebana, mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Make sure umebonyeza button ya like, lakini pia make sure umebonyeza button ya subscribe na bonyeza button ya kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia dondosha comment yako hapo chini, niambie vipi, filamu ni unyama mingi sana ama filamu sio unyama mingi sana, na karibu kuitazama filamu. Ngoma inaanza hapa na huyu dada anaingia jikoni, jina lake anaitwa Kim. Huyu dada akawa anashangaa tu hapa jikoni vyombo vichafu kwelikweli, unaambiwa yaani kuna mtu kala chakula alafu kaacha vyombo vichafu kwelikweli. Ha, ile dada Kim akaa anashangaa tu. Mara ghafla akaa anakuja huyu mwamba. Huyu mwamba ni mume wake na Kim. Mwamba jina lake anaitwa Malvin. Bibi ya Kim ile akaa anapiga makelele tu. Yani Malvin, umekula chakula alafu umeacha vyombo vichafu vichafu tu hapa jikoni. Hii ina maana gani Malvin? Malvin, tabia yako ni ajabu ajabu tu hapa ndani. Basi unaambiwa dada Kim akaa anamfokea kinoma mshikaji Malvin. Yaani ile anamgombeza tu mshikaji kwamba mshikaji kala chakula afu ile kashindwa kabisa kuosha vyombo. Dada akawa anafoka kinoma unaambiwa. Basi baadaye bibi Kim akaa anamwambia Malvin, Malvin utaosha hivi vyombo wewe mwenyewe mimi nakwambia. Na ile dada Kim hajali wala cha nini. Ile akaa anatoka anakuja anakaa sebreni tu. Mshikaji mume wake Malvin ile akaa anakuja anapiga makelele tu. Ha, mke wangu Kim, kwa umeniacha mimi nioshe vile vyombo? Kim akaa anasema ndio, utaosha hivyo vyombo manake ndio umetumia. Ile Kim anafoka tu anasema hawezi kabisa kuosha vyombo. Yaani mshikaji mpenzi wake Malvin ndiye ambaye anapaswa kuosha vyombo. Mshikaji Malvin ile akaa anashangaa tu, anashindwa kabisa kumwelewa bibie Kim. Siku zikazidi kusonga mbele, ikawa ni siku ambayo inafuata. Leo bibie Kim alikuwa ametoka, ili anakuja kurejea hapa nyumbani, anamshangaa mshikaji Malvin mpenzi wake amekaa pamoja na marafiki zake, ili wanafurahia tu hapa sebreni. Dada Kim anaingia jikoni, anashangaa chakula ambacho alikiacha atakula atakavyorudi. Hiki chakula chote kimeshaliwa na washikaji zake na Malvin. Ha, ile bibi Kim akaa anashangaa tu, Malvin, Malvin umewezaje kufanya hivi? Chakula changu nilikiweka nitakula nitakavyorudi, umeshakula pamoja na marafiki zako Malvin. Basi unaambiwa dada Kim akaa anapiga makelele ili anafoka tu. Yaani Malvin, nakwambia chakula changu utalipa, utapika, mimi nakwambia. Manake umekula chakula changu pamoja na marafiki zako. Ile mshikaji Malvin akaa anashangaa tu, Kim unasemaje? Yaani Kim, nakwambia kuanzia leo mimi na wewe tumeshaachana, kila mmoja afanye mambo yake. Lakini Kim akaa anagoma kabisa, anamwambia Malvin unasemaje? Unasema tunaachana? Yaani mimi na wewe hakuna kabisa kuachana, mimi nakwambia. Mshikaji Malvin baadaye akaa anakuja kushtaki kwa mamake. Ile anakuja kumwambia mama, yani mama, mimi na huyu msichana Kim nasema sasa hivi tunaachana. Manake sasa hivi mimi nimeshamchoka. Yaani mimi na yeye tunaachana kabisa. Mama yake na Kim anashangaa tu, manake tangu umemwona miezi miwili tu, unasemaje tena mnaachana? Lakini mshikaji Malvin anasema amechoka kinoma, hawezi kuendelea tena kumvumilia huyu dada Kim. Kim akaa anasema unasemaje? Unasema tunaachana? Dada Kim ni mtata kinoma unaambiwa. Kwanza ile akaa anatoa ndala. Unasema unamwacha nani? Yaani unamwacha nani? Dada Kim ni mtata kinyama, anasema hakuna mtu anaachwa hapa. Lakini kumbuka hawa wawili tangu waingie kwenye mahusiano wana miezi miwili tu. Basi tunarejesha nyuma ya miezi miwili tujue kabla hawajaingia kwenye mahusiano ilikuwaje. Ilikuwa ni siku moja mshikaji Malvin yuko hapa ndani. Yaani ile mshikaji Malvin anajiandaa anajiweka vizuri kinoma. Ile mshikaji anajipamba tu unaambiwa. Mara ghafla mama yake na Malvin akaa anakuja. Mama akaa anashangaa tu, mwanangu Malvin unajilemba hivi unaenda wapi? Lakini ile mshikaji Malvin akaa anajibu, mimi nahitaji kuonekana mtanashati tu mama. Mama akaa anasema mimi najua.
Mimi nishafanya mambo kama yako afu nishastaafu sasa hivi. Najua tu kuna msichana unataka kuonekana vizuri kwake. Ile mshikaji Malvin akaa anacheka tu, unaambiwa. Basi mama yake na Malvin ile akaa anamwaga kwamba Malvin, unajua natoka, naenda kumbeba binamu yako. Na mwanangu Malvin, hakikisha unamsimamia udada wa kazi anapika chakula vizuri kweli kweli hapa ndani. Manake mimi mamako natoka, naenda kumbeba huyu binti binamu yako, jina lake anaitwa Kim. Unaambiwa mshikaji Malvin akaa anafurahia kweli kusikia kuna binti mmoja binamu yake anakuja hapa mjengoni, jina lake anaitwa Kim. Kweli masaa yakasonga mbele. Baadaye mama kaa anakuja kuingia na huyu mdada hapa mjengoni. Huyu dada jina lake anaitwa Kim, ndio binamu yake na huyu mshikaji Malvin. Ile Malvin anamwona huyu dada akaa anamkumbatia tu, kwanza picha linaanza. Da, na ile Kim akaa anaeleza kwamba unajua tangu nilivyokuona kitambo kweli kweli ulikuwa mdogo, yani bado uko vile vile, hebu cheki mashavu yako, yani unafanana kama jinsi ambavyo zamani ulikuwa mdogo. Basi mshikaji Malvin akaa anamkaribisha tu dada Kim, na ile anamkumbatia tu, anafurahia kweli kumkaribisha hapa ndani, unaambiwa. Masaa yakaendelea kusonga mbele. Basi ikaa ni jioni, baadaye muda wa msosi, binti Kim akaa anaeleza kwamba baba yake na binti amekufa, na binti akaona hataki kuendelea kukaa peke yake akiwa mpweke, na ndio maana amekuja kukaa hapa ndani kwa kina Malvin. Lakini mshikaji Malvin akaa anamkaribisha vizuri tu huyu dada Kim binamu yake, na ile mama anamkaribisha vizuri tu huyu binti Kim. Na ile baadaye baada ya kugonga msosi, unaambiwa Kim pamoja na Malvin wamekaa hapa sebreni wanagonga misosi tu, alafu muda umeenda kweli kweli. Basi ile mamake na Malvin akaa anatoka, nyi mpaka usiku mnafanya nini hapa sebreni? Yaani mnapiga stori tu mpaka usiku wa saa 9, alafu mmekaa hivi mtu na binamu yake. Embu mwanangu Malvin, nenda kalale. Usikuamini mama kana kuja kuwatenganisha. Manake Kim pamoja na Malvin wanapiga stori mpaka usiku mzito kweli kweli. Kweli mshikaji Malvin akaa anaenda kulala. Ile mshikaji Malvin anavyoingia chumbani kulala, ile anafurahia tu. Anasema yani huyu mtoto binamu yangu Kim, yani huyu kwa namna yote ile huyu dada lazima aliwe, unaambiwa. Oya, oya familia, yani nasema huyu dada lazima nimchilige nipite hivi. Yani huyu dada lazima nimpelekee moto tu. Yani mshikaji Malvin katokea kumuelewa kweli binamu yake, afu ni kijana fulani hivi wa ovyo, yani kijana akili zake ziko mwaka wa mbele. Ikani siku ambayo inafuata, huwezi kuamini mshikaji Malvin kwanza ile kaamka mapema tu, anakuja kumwamsha mama. Wakati mshikaji Malvin hii hata si kawaida yake, akana kuja kumwamsha mama, good morning mom. Afu baadaye mshikaji anakuja sebreni kwa bibie Kim, ile anakuja kumwamsha bibie Kim, anamuuliza bibie kaamkaje. Mara ghafla mama akaa anakuja, mama anashangaa tu, yaani mshikaji Malvin sasa hivi amekuwa anaamka mapema hata sio kawaida. Mama yake na Malvin anashangaa tu, mbona mwanangu umewahi kuamka hivi? Lakini mshikaji Malvin akaa anasema, unajua mama, kawaida tu. Kumbe mshikaji Malvin kuna namna anamfukuzia kweli udada Kim binamu yake, akamuelewa kinyama, unaambiwa. Na ile mama akaa anasema hamna shida, ngoja akajiandaa ile tayari kabisa kuelekea zake kwenye mitikasi yake ya kila siku. Ile Kim pamoja na Malvin wanajifanya wanaimba mapambio tu hapa sebreni. Kumbe mshikaji anasubiria binamu yake ajichanganye. Baadaye mama kweli akaa anaaga anaelekea kazini, ile anamwaga mtoto wake Malvin kwamba anakuacha na ubinti binamu yako hapa ndani. Kitu kimoja mwanangu Malvin, yani sitaki kabisa umguse huyu binti, sitaki uasharati hapa ndani, sawa eh? Sitaki umguse huyu binti, yani sitaki habari zenu za uzinzi hapa ndani. Basi mshikaji Malvin akaa anasema mama, hamna shida, mbona mama mimi nimekuelewa. Ile mama akaenda tu kazini. Baadaye mshikaji Malvin katulia hapa ndani na huyu dada Kim wakiwa hapa sebreni. Ile mshikaji kwanza akaa anampa waini dada ile. Baadaye baada ya kugonga waini, mshikaji Malvin akaa anamwambia Kim, unajua Kim, yani mimi nakupenda kweli kweli, kwa sababu wewe ni binamu, yani binamu mbona analiwa tu, binamu analiwa tu. Mshikaji basi anampanga kinoma bibie, na mshikaji ile anajifanya anamjali kweli bibie. Bibie Kim akaa anagundua mbona kama mshikaji kweli ananielewa. Na mshikaji Malvin, mshikaji akaa anakabia juu kwa juu, unaambiwa, ile akaa anajitia anamjali kinoma bibie, ile anamzingatia, anakuja kumleta mpaka chumbani, anamwambia bibie alale. Manake bibie Kim alikuwa anasema hajisikii vizuri, na mwamba Malvin akaa anatumia gia zile zile, unaambiwa, anajitia anamzingatia kinoma, anamwambia ile lala. Baadaye mshikaji Malvin anakuja huku chumbani, yani anasema huyu mtoto lazima nimpelekee moto kudadeki, yani huyu we mwache, najitia na mjali mjali, ngoja aingie kwenye mifumo yangu. Siku ambayo inafuata mshikaji Malvin kama kawaida, ile akaa anaamka mapema, anajitia anamzingatia kinoma udada Kim, yani ile anamjali kinoma. Basi wako hapa sebreni wanapiga mastori tu, mshikaji anamuuliza bibi anaendeleaje. Mpaka majira ya jioni mama yake na Malvin anakuja kurejea ile katoka kazini, anashangaa tu mtoto wake Malvin amekaa hapa sebreni na udada Kim, ile wamekaa mikao ya ajabu, anaendelea kufurahia tu. Mama akaa anashangaa tu, we nyi mpaka majira usiku mmekaa hapa sebreni?
Embu Kim nenda kalale. Na baadaye mama akaa anazungumza na Malvin. Malvin, unawezaje kukaa na binamu yako kama hivi mpaka sasa hivi? Lakini mshikaji Malvin akaa anamwambia mama, unajua mama, mimi nishampenda kweli udada Kim, na mama huwezi kunibadilisha mawazo yangu. Yaani mama, huwezi kabisa kunibadilisha mawazo yangu. Mimi siwezi kabisa kumwacha huyu mtu. Yaani mama, mimi nataka kumuoa kabisa huyu binti Kim. Mama, hebu tupe baraka basi. Mama, tupe baraka, mimi kama vipi nimvute mtoto ndani. Ha? Ile mama yake na Malvin akaa anashangaa tu. Yaani mwanangu ndio amefika level hiyo. Ile mama akaa anashangaa tu. Masaa yakaendelea kusonga mbele. Ikawa ni siku ambayo inafuata, mshikaji Malvin ile anacheza game na marafiki zake. Lakini mshikaji kila akicheza game kuna namna anamisi kweli bibie Kim binamu yake. Basi mshikaji akaona hapana. Ile mshikaji baadaye akaa anafunga safari anakuja kwa bibie Kim. Mbinu ni ile ile unaambiwa. Mwamba anajitia na mjalijali kinoma. Baadaye mwamba akaa anakuja anamwandalia chakula nini, baadaye akawa anapata msosi. Baada ya kupata msosi, mwamba akaa anatoa pete ya uchumba na kuja kumvisha bibie. Yaani mwamba anasema anamuelewa bibie kuliko maelezo. Ha? Basi bibie Kim akaa anashangaa tu. Kweli Malvin, unakuja kunivisha pete? Mshikaji anasema ndio, na kuvisha pete manake na kupenda mpaka sielewi eti. Kim pamoja na Malvin wakawa wanafurahia kweli kweli unaambiwa. Na ile baadaye wanatoka wana vibe kweli kweli. Baadaye wanakuja kurejea mjengoni kwa mama. Wanakuja kumjuza mama. Ile mshikaji Kim anakuja kumwambia mama yake, mama, nimeshamvisha pete bibie Kim kama surprise. Yaani mama, sasa hivi Kim ameshakubali na mimi kati yangu na Kim tunapendana kweli kweli. Mama akawa anakubali, lakini ile mama akawa anashangaa kweli kweli. Baadaye mama akawa anakuja kuzungumza na mtoto wake Malvin kwamba Malvin, ungempa hata miezi mitatu ya kumwangalia udada kabla hujamvisha pete, lakini wewe tayari umeshamvisha pete, hata tabia yake hamjui vizuri. Malvin, mimi nakwambia ulichokifanya mwanangu si kizuri. Lakini Malvin akawa anasema anampenda kweli udada Kim. Kweli bana. Ikawa ni siku ambayo inafuata, basi mama akawa anasema kweli atakubali kutoa baraka kwa Kim pamoja na Malvin, lakini mama atatoa baraka kwa sharti moja tu. Kabla Kim pamoja na Malvin hawajafunga ndoa, basi mama anataka mwanae Malvin awe anatembelea mahakamani kwa takriban miezi kama 6 hivi, ili akajifunze aone jinsi ambavyo kesi za ndoa zinaendelea mahakamani. Anamwambia kwa miezi 6 tu kabla mshikaji hajamvisha pete bibie, basi mshikaji atembelee mahakamani aone jinsi ambavyo ndoa zinaendelea. Atakachokiona huko ndio mshikaji ataamua muoe udada Kim au asimuoe. Ile mshikaji Malvin anasema anampenda kweli bibie Kim. Malvin anasema haijalishi atatembelea mahakamani kwa muda gani, lakini mshikaji lazima amuoe Kim. Kweli bana, siku zikaendelea kusonga mbele, wanatembelea mahakamani na ile wanakuja kurejea hapa nyumbani wanafurahia kweli kweli. Yaani Malvin pamoja na Kim ile wanapendana hakuna mfano. Basi baadaye wanazidi kutengeneza bonge la ukaribu na mama akaa anasema hamna shida, mama atakubali kutoa baraka kati ya Kim pamoja na Malvin waoane. Kweli bana, siku ambayo inafuata kati ya Kim pamoja na Malvin wanaendelea kupendana kweli kweli. Yaani hao wawili sasa hivi wana vibe kinoma hapa ndani unaambiwa. Kim pamoja na Malvin muda wote wanajisnap, wanajirekodi tu hapa ndani, penzi ni kama lote unaambiwa. Siku zikaendelea kusonga mbele, ikani baada ya mwezi mmoja baadaye ile wameshaoana. Baadaye bibi Kim anazama hapa jikoni, anashangaa tu kuna vyombo vichafu vimewekwa hapa jikoni. Basi bibi Kim akaa anashangaa tu, huyu ni nani ambaye kana chakula halafu kaja kuacha vyombo vichafu hapa jikoni? Kim akaa anamwita mshikaji Malvin, Malvin, embu njoo. Malvin, kwa nini umekula chakula halafu umeacha vyombo vichafu kweli kweli hapa jikoni? Lakini mshikaji Malvin akaa anamwambia Kim, Kim, najua wewe ni mke wangu, kwa hiyo mimi nimekula chakula, nilijua kabisa wewe utakuja kuosha vyombo kwa sababu wewe ni mke wangu. Dada Kim akaa anagoma kabisa, unaambiwa kwamba hapana, hivyo vyombo utaosha we mwenyewe, mimi siwezi kuosha vyombo, nakupa lisali moja tu, hakikisha umeshaosha hivyo vyombo. Mimi sijaolewa na wewe kwa ajili ya kuosha vyombo, hivyo vyombo utaviosha mwenyewe, mimi nakwambia. Bibi Kim hajali wala cha nini, ile akaa anatoka hapa sebreni amekaa tu, yani hataki kabisa kuosha vyombo. Na ile mshikaji Malvin akaa anashangaa tu, yani Kim umegoma kabisa kuosha vyombo si ndio? Kim akaa anasema ndio, mimi sijaolewa na wewe kwa ajili ya kuja kukuosha vyombo, mimi nimeolewa na wewe kwa ajili ya kuburudika tu, nakupa lisali moja, hakikisha umeshaosha vyombo na umepika. Mshikaji Malvin anashangaa tu, unaambiwa, manake bibi Kim kagoma kabisa kufanya chochote kile. Masaa yakaendelea kusonga mbele, unaambiwa mshikaji Malvin akajikuta kaosha vyombo na kapika, na ile anakuja kumbembeleza bembeleza tu baadaye bibie Kim. Bibie Kim kalala, anasema hata hajisikii vizuri. Basi mshikaji Malvin hana namna, anajikuta anambembeleza tu bibie Kim, unaambiwa. Siku zikaendelea kusonga mbele, ikawa ni siku ambayo inafuata, bibie Kim yuko busy tu na simu. Basi mshikaji Malvin anakuja kulalamika, yani kwamba wewe unajikuta kama vile Kim Kardashian kwa sababu unaitwa Kim, yani hutaki kufanya chochote kile hapa ndani, unajifanya kama wewe ndio Kim Kardashian. Basi dada Kim akawa anaeleza kwamba umenioa mimi hapa ndani sio kwa ajili ya kukuoshea vyombo wala kukufulia, umenioa hapa ndani kwa ajili ya burudani tu. Da, basi mshikaji Malvin akawa anashangaa tu. Mshikaji Malvin baadaye akawa anampigia simu mamake, na yote tangu waoane basi unaambiwa ni Miezi miwili tu imepita, lakini mshikaji Malvin kachoka kinoma hii ndoa, manake dada Kim hataki kufanya chochote kile hapa ndani. Basi mshikaji Malvin akawa anampigia simu mamake ile anakuja kumueleza, mama, hii ndoa mimi siwezi kabisa kuendelea nayo, manake hii ndoa mama mimi sielewi kabisa, unajua. Mama yake na Malvin akawa anamueleza, ndio maana nilikwambia usubiri kwanza hata miezi 3 au miezi 6 utembelee mahakamani uone kinachoendelea. Wewe ukunisikia, wewe ukamwoa tu huyo dada na kumvisha pete, sasa koma nayo. Unaambiwa hapa ndani kati ya mshikaji Malvin pamoja na Kim, yani hapa ndani hamna kabisa maelewano. Sasa hivi mshikaji halambi chochote kile kwa bibie. Malvin kila akitaka chochote kile kwa bibie, bibie hataki kumpa chochote kile. Yani dada Kim hapa chumbani anadeka kinoma. Dada Kim hataki kumfanyia chochote kile mshikaji Malvin. Yani bibie Kim kazi yake kujipodoa tu. Basi baadaye baada ya kujipodoa bibie Kim akawa anatoka na ili wakiwa kwenye gari, basi mwamba Malvin akawa anamwomba bibie akamsaidia kufungua geti waingize gari ndani, lakini bibie Kim ile anagoma tu. Anasema hapana, mimi si mtu wa kufungua mageti. Mimi umenioa kama mke wako, mimi siruhusiwi kabisa hata kufungua mageti. Sawa eh? Na baadaye baada ya kutoka wanakuja kurejea nyumbani, lakini baada ya kuingia hapa mjengoni sasa hivi kati ya Malvin pamoja na bibie Kim huwezi kuamini, kila mmoja anakula chakula peke yake. Yaani hawa wawili tangu afunge ndoa na miezi miwili tu, lakini sasa hivi hapa ndani vituko kama vyote, wamechokana kinoma, hakuna ambaye anamtaka mwenzake, ile kila mmoja anakula chakula peke yake tu. Ikawa ni siku ambayo inafuata, basi bibi Kim alikuwa katoka. Bibi Kim anakuja kurejea, anakuta mshikaji Malvin yuko na marafiki zake hapa ndani wanaendelea kucheza game tu, anafurahia. Basi bibi Kim anaingia jikoni, ile anashangaa tu chakula ambacho alikiacha bibi Kim kimeliwa. Bibi Kim akaa anakuja analalamika kinoma, Malvin, chakula changu kimeendapi? Yaani Malvin, umekula chakula changu pamoja na marafiki zako. Chakula mimi nilikiacha nitakula nitakavyorudi, wewe umekula pamoja na marafiki zako. Nakwambia Malvin, utanipikia hicho chakula. Ngoja, wewe hujanijua. Dada Kim anapiga makelele kinoma. Na ile kwanza bibi Kim akaa anawatimua washikaji zake na Malvin hapa ndani. Anasema nyie ondoka, mmekuja kunimalizia tu chakula changu hapa ndani. Bibi Kim amemkaba mshikaji Malvin, unaambiwa. Anamwambia chakula changu utaenda kupika tu, utapika tu nakwambia. Basi mshikaji Malvin akaa anamwambia dada Kim, Kim hapana, mimi nimechoka, mimi naye tunaachana. Siku ambayo inafuata mshikaji Malvin akaa anamuita mamake, ile anakuja kumueleza, mama, mimi siwezi kuendelea kuwa na Kim kwenye mahusiano, nimeshachoka ya mahusiano. Yani mama, mimi na huyu binti saa hii tunaachana, hatuwezi kabisa kuendelea kuwa kwenye mahusiano, nimeshachoka mama. Ile mama anasema mwanangu Malvin, nilikwambia usubirie kwanza uangalie tabia za huyu dada, hata kwa miezi 6 wewe ukaingia tu kwenye mahusiano. Sasa hivi hakuna kuachana. Ile mama anajaribu kuwapatanisha wawili, lakini hawa wawili hawataki kabisa kuelewana. Mama akaa anasema hakuna kuachana, ile anajaribu kuwapatanisha wawili. Da, basi baadaye wawili wakawa wanaendelea kuwa karibu, mama akawapatanisha. Leo akiwa chumbani wakawa wanapiga stori pamoja. Ikawa ni siku ambayo inafuata, basi mshikaji Malvin alikuwa ametoka huko anapiga stori na marafiki zake, lakini baadaye mshikaji Malvin akawa anawaga marafiki zake kwamba lazima niwahi kurejea nyumbani. Ile Malvin akawa anawaga tu washikaji zake. Malvin anakuja kurejea nyumbani, ile kachelewa kidogo, anagonga mlango, bibie Kim anagoma kabisa kufungua mlango hapa chumbani. Bibie Kim anamwambia Malvin, utalala huko huko sebreni, lakini hapa ndani mimi nakwambia hauingii kabisa kulala. Yaani hapa ndani haingii kulala mtu, utalala huko huko sebreni, mimi nakwambia. Kumbe anaambia mshikaji Malvin alikuwa yuko nje kabisa ya mjengo. Basi mshikaji leo anakuja kujikuta analala huku nje kwenye mjengo, bibia amegoma kabisa kumfungulia. Da, mshikaji kalala huku nje mpaka asubuhi. Siku ambayo inafuata mshikaji anamuita mama, anasema mama, mama, mimi siwezi kuendelea kuwa kwenye mahusiano, mimi nimeshachoka, naachana kabisa na udada Kim. Mama, jana mimi nimelala nje, Kim kagoma kabisa kunifungulia mlango. Hapana mama, hii ndoa mimi siwezi kuendelea nayo tena, nimechoka. Yaani mama, nasema sitaki kabisa kumwona udada Kim hapa ndani. Mama akaa anasema hapana, lazima uendelee kuwa kwenye mahusiano na huyu dada. Lakini mshikaji Malvin anasema hapana. Malvin anasema yeye kachoka kweli kweli, hawezi kabisa kuendelea kuwa kwenye mahusiano na huyu bibie. Ile Malvin pamoja na Kim wanagombana tu hapa sebreni sasa hivi, hakuna kabisa maelewano. Huwezi kuamini. Basi baadaye bibie Kim baada ya kujikuta anatimliwa kabisa na mshikaji Malvin, kwamba mshikaji Malvin hataki kabisa kumuona bibie Kim kule chumbani kwake. Huwezi kuamini kweli, baadaye bibie Kim ile akaa anakamata mabegi anahama kabisa chumbani kwa Malvin. Bibie Kim ile anakuja kuhamia kwenye chumba kingine kabisa hapa sebreni. Masaa yakaendelea kusonga mbele. Bibi Kim kazama huko chumbani kalala, lakini Bibi Kim ni kama vile hayuko sawa kabisa. Ile Bibi Kim ni kama anateseka tu, maskini ya Mungu. Da, Bibi Kim kakaa kinyonge kinoma, unaambiwa.
Na huku mshikaji Malvin amekaa chumbani peke yake tu, naye anawaza tu, analia. Mshikaji anajuta kabisa kuingia kwenye ya mahusiano. Mara ghafla basi simu ya mshikaji Malvin ikaa inaita. Mama yake na Malvin alikuwa anamwazia kweli mtoto wake, ili anampa pole mwanangu, kwamba mwanangu, nilikukanya usiingie kwenye ndoa kwa kukurupuka. Ona sasa hivi mwanangu unalia. Pole mwanangu, hamna haja ya kuendelea kulia. Da, huwezi kuamini mshikaji Malvin hii kitu inamuumiza kweli kweli. Siku zikaendelea kusonga mbele. Ikawa ni siku ambayo inafuata, basi bibia Kim leo kavaa nguo, anasema anaenda zake gym kwenda kufanya mazoezi. Ha? Ile mshikaji Malvin kama kuna namna anaonea wivu, anasema unaendaje mazoezi ukiwa umevaa hivi? Unaendaje mazoezi ukiwa umevaa nguo kama hii? Hapana. Lakini bibi Kim ile akaa anatoka anaenda zake gym na baadaye anakuja kurejea. Ile mshikaji Malvin analalamika tu, lakini bibi Kim akaa anamwambia Malvin, ushasema mimi nawe sasa hivi hatuko pamoja, hatukai chumba kimoja hapa ndani, acha kila mmoja afanye mambo yake. Yani hao wawili hawaelewani kabisa. Baadaye mama yake na Malvin akaa anaona hapana, akaa anakuja kuzungumza na binti Kim kwamba binti Kim, hiki ambacho mnafanya hapa ndani mnakosea. Nyi wawili mlikuwa mnapendana kweli kweli, ndio maana mimi nilisema msubirie kwanza miezi 6 muone kama bado mnapendana au nini ambacho kinaendelea. Lakini Malvin pamoja na Kim ile akawa anaendelea kugombana, hamna kabisa maelewano. Mama anajaribu kuwapatanisha, lakini Malvin pamoja na Kim hamna kinachoendelea, unaambiwa. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, mshikaji Malvin akiwa amelala hapa ndani, kama kuna namna hivi akaa anajikuta anamisi kweli bibie. Lakini Malvin akaa anakamata simu anampigia Kim. Ile Kim akaa anapokea, najua kabisa mshikaji itakuwa kanimisi. Na mshikaji ile akaa analeta jeuri, anasema nimepiga hii simu kwa bahati mbaya tu, nimepiga kimakosa. Ile akaa anakata simu. Bibie Kim naye akaa anaona ngoja, huyu mshikaji Malvin itakuwa kanimisi, sema ndio vile anashindwa kuniambia. Sasa ngoja na mimi napiga picha kimitego mitego tu hapa, naweka status ili aone sasa hivi. Kwani bibie Kim ile akaa anajiweka kimitego mitego, huwezi kuamini, ile anapiga selfie na posti, anapiga selfie na posti status. Basi mshikaji Malvin yuko anaona, afu kila mmoja yupo kwenye chumba chake sasa hivi, hawa wawili hawaelewani. Mshikaji Malvin anaona pisi inajiposte kama hivi. Malvin kama kuna namna anaumia kweli kweli. Malvin akitazama hizi picha, Malvin akaa anajikuta anaumia kweli kweli, sema ndio vile mshikaji ajui afanyaje. Mshikaji Malvin naye akaona usintanie, huwezi kuamini, ile akaa anaweka kifua wazi, yani ile akawa anapiga picha anaweka status, anapiga picha anaweka status, yote kumkomoa bibie Kim. Bibie Kim anaingia akaa anaona hizi picha, bibie Kim naye ikae inamuumiza kinoma. Kumbe bibie Kim yeye anampenda kinoma mshikaji Malvin, sema tu ni kiburi ya wawili ndio kinawasumbua. Basi bibi Kim naye akaa anakamata simu anampigia Malvin, anasema yani Malvin, unajua nakuchukia kweli kweli, ona picha zako unazoposti. Kumbe hawa wawili wanapendana, sema tu kiburi ndio kinawatesa. Siku zikaendelea kusonga mbele, ikawa ni siku ambayo inafuata, huwezi kuamini bibi Kim amekaa hapa nyumbani kinyonge kinoma. Yani kuna namna bibi Kim anajikuta anamisi kweli kweli mshikaji Malvin, ile hata bibi hajui afanyaje. Na huku upande wa pili kwa mshikaji Malvin amekaa hapa sebreni anapata waini tu, lakini anamisi kweli kweli bibi Kim. Ile mshikaji hata ajui anaanzaje kumrejesha bibi Kim. Mara ghafla akawa anakuja huyu bibi mmoja, ni ex wake na huyu mwamba Malvin. Basi ex wake akawa anakuja kumtembelea Malvin, ile anasema kamisi mshikaji Malvin. Udada amekuja hapa mjengoni, anamwomba basi mshikaji Malvin warejeane, manake dada anasema anampenda kweli kweli mshikaji Malvin. Ile dada analeta sobo tu kwa mshikaji, anamshikashika mambo fulani hivi, unyama ni mingi unaambiwa. Mara ghafla udada Kim akaa anatoka hapa ndani anakuja kushangaa, ha, mbona Malvin yuko na huyu dada, anafanyaje hapa? Huwezi kuamini bibi Kim kumbe anampenda kinoma Malvin, ila bibi Kim kinachomsumbua ni kiburi chake tu. Basi ile bibi Kim hii kitu ikae inamtesa kweli kweli. Baada ya kuona hii kitu bibi Kim akaa anazama hapa chumbani, bibi analia tu. Bibi Kim anampenda kinoma Malvin, sema kiburi chake ndio kilikuwa kinamsumbua. Na baada ya kuona ile kitu bibi Kim amezama hapa ndani, maskini ya Mungu analia tu. Mama yake na Malvin akaa anaingia hapa chumbani kwa bibi Kim, anamkuta bibi Kim maskini ya Mungu dada analia tu. Dada Kim analia, anajutia kinoma kwa nini kaachana na mshikaji Malvin. Maskini ya Mungu binti Kim analia tu. Ikawa ni siku ambayo inafuata, basi mama yake na Malvin akaa anampigia simu mtoto wake Malvin, na ile anamueleza kwamba mwanangu, nimemwona mpenzi wako Kim maskini ya Mungu huko analia tu. Nimemwona Kim hata hayuko sawa, analia tu huko chumbani, itakuwa anakupenda kwelikweli na amekumisi. Na huku mshikaji Malvin naye pia akaa anaeleza kwamba mama, nilikuwa nimepanga sasa hivi naondoka kabisa nchini Nigeria naelekea Canada, lakini mama, sasa hivi nikiwa njiani najikuta nashindwa kabisa kuendelea na hii safari, najikuta nampenda kwelikweli udada Kim, najikuta siwezi kuendelea na hii safari, yani lazima nitarejea kwa ajili ya bibie Kim. Mimi mwenyewe nampenda kwelikweli bibie Kim, yani mama, kesho nitarejea hapo mjengoni kwa ajili ya bibie Kim, manake na misi kwelikweli. Ikawa ni siku ambayo inafuata, bibie Kim akiwa amekaa hapa ndani analia tu, bibie analia kwelikweli, manake anajua sasa hivi mshikaji Malvin ameondoka ameelekea zake nchini Canada, lakini kumbe mshikaji Malvin amekamata maua amesharejea kwa bibie Kim. Anakuja kumweleza bibie Kim kwamba mshikaji Malvin anampenda Kweli bibie Kim, sema kiburi chao ndio kilikuwa kinawatesa. Na bibie Kim naye pia akawa anaeleza ukweli kwamba bibie Kim naye pia anampenda kweli kweli Malvin. Bibie Kim anasema kuna namna akapagawa kinoma na Malvin mpaka aelewi. Kati ya Malvin pamoja na Kim ile wakawa wanaombana msamaha tu kwamba wawili sasa hivi hawatakuwa na ego tena, hawa wawili sasa hivi hawatakuwa na viburi tena, watakuwa wanapendana kweli kweli. Basi ile Kim pamoja na Malvin wakawa wanapendana tu, kilichokuwa kinawatesa wanashindwa kuelewana ni viburi vyao hawa wawili. Sasa hivi wanajikuta wanapendana kwelikweli, wanakumbatiana tu. Kati ya Kim pamoja na Malvin huwezi kuamini, wakawa wanajikuta wanakumbatiana na wana vibe ile mbaya. Na ile mama yake na Malvin akaa anafurahia kwelikweli kuona kati ya Kim pamoja na Malvin sasa hivi wanapendana, na ile mama akaa anakuja anawakumbatia wote. Mama anafurahia kwelikweli kuona hawa watoto wawili sasa hivi wanapendana. Basi ile mara pap maandishi yakawa yanapita, halafu filamu likawa linaisha. Hebu niambie hapo chini kwenye comment mwenetu, vipi filamu ilikuwa unyama ni mingi sana ama filamu haikuwa unyama mingi sana? Dondosha comment yako hapo chini niambie, filamu ilikuwa ni vibe mingi sana au filamu haikuwa ni vibe mingi sana? Na tukutane siku ya kesho kwenye next recap, na unyama utakuwa ni mingi sana, usikose mwenetu.
Roboti, movie zako ni hatari, kila mtu anazikubali. Unasimulia kwa utulivu, lakini ndani ni mzuka hatari, maunyama fulani nachanganya na